Imebaki ndio nimalize. Kati wega igue. Our Deputy President of the Republic of Kenya. Tumpigie makofi anayependa kanisa na ni mkubwa. Asante sana, asante sana, asante sana. Tupige makofi ya Bwana. Asante. Kaeni chini, kaeni chini. Mheshimiwa Deputy President, tumesimamisha mahubiri kidogo ndio uingie kwa kanisa usikie ile imebaki kidogo. Na mimi najuanga wewe ni mzee wa kanisa, kwa hivyo sina wasiwasi nikihubiri hapa mbele ya mzee wa kanisa. Hallelujah. Our Deputy President. Na niliongea hapo mbeleni nikiongea juu ya Karangu, nikasema Mungu akulinde, shetani awache kukuingilia. Watu wengine wakasema nimesema shetani akulinde. Sasa shetani atakulindaje? Ni Mungu akulinde Karangu jameni. Yes, asante sana. Hawa ni mashujaa wetu, wasimame imara na walindwe na Bwana Mungu wa mbinguni. Wale waheshimiwa wote mmekuja, God bless you. Tutakuwa na wakati wenu wa kuwatambua vizuri na kuweza kucongratulate the bishop. Bishop mtarajiwa, wakati ulikuwa nje, nimeongea sana na umekuta wakati ninaongea juu ya pombe. Ate Biblia imesema mtu anayefanya kazi ya Mungu asiwe mlevi. Kwa hivyo ni kumaanisha ukikunywa hauwezi kupeleka watu kwa Mungu, utawapeleka direction nyingine. Ninajua nikiongea hivyo kuna watu wanapenda kukunywa, na nimesema hapo mbeleni, pombe imeandikwa kwenye kitabu cha Hosea, huwa inapotosha mtu njia ile Mungu alikuwa amempangia kuenenda tangu wakati aliingia duniani. Kwa hivyo kama unaikunywa ukuje hapa Bishop mtarajiwa akiwekwa mafuta akuombee uache kukunywa pombe, uanze kukunywa chai. Na watu wengi wameharibu ndoa ni kwa sababu ya pombe. Watu wengi walisoma sana. Nilikuta mtu mmoja akiongea Kisungu ya Queen's English kwa mtaro. Nikasimama nikauliza, nani huyo anaongea Kisungu hicho? Wakaniambia ni mrefu mwingine lakini amefika university. Mimi nilienda nikamuinua, tukaenda tukamuosha, nikamleta kwa mkutano. Tukikaa ananiambia chai si mzuri, ninaweza kupata kashanga kadogo tu. Mpaka nikashindwa sasa tutamsaidiaje? Alisomeshwa, sasa school fees yote amepoteza na ameipotezea kwa pombe. Wale hamuja kunywa msianze. Hiyo kitu ni nyoka. Na ikikuuma mtu hawezi kuacha. Na bishop wetu mtarajiwa, ukunywange chai peke yake ndio uongoze hii kanisa kubwa ifike kwa Mungu wa mbinguni. Ukunywange chai peke yake. So asiwe mlevi wala mgomvi. Na Biblia pia inasema askofu asiwe mpenda mapato ya aibu. Askofu uwe unatosheka na ile sadaka watu hao wanatoa, usiwaitishe ingine. Na mimi nafurahi kwa sababu umefanya hivyo, na sija kusikia ukisemekana umeenda kwa watu kuhesabu kuku. 1 2 3 4 10, ondoa moja, hiyo ni yangu. 1 2 3. Hata kuna mtu nisikia ameenda kuhesabu ng'ombe za mtu. Zikifika 10, ya 10 ilikuwa ile ng'ombe kubwa. Huyo mtu alimwambia tutaua na hiyo hauwezi kuchukua. So ningeomba utosheke. Wakitoa maziwa kidogo ni chakula hujawapa. Ukiwapa chakula wakule vizuri hawa, uambie toeni sadaka, watajaza vikapu. Na watumishi wale wa Mungu wako hapa, hatujapewa njia ingine ya kupata pesa. Njia ni moja. Toeni sadaka zenu, toeni fungu la 10. Kile wanatoa ndio level yako. Ukiona hawatoi, hauwezi kukamua kondoo mpaka ukamue maziwa, ukamue damu. Unatoa maziwa ikiisha, unawashiria kondoo. Kwa hivyo kama haina maziwa, hauwezi kuipiga, unaiongeza dhara. Itoe maziwa. Askofu, wewe unasoma hii maneno once per year. Ni hari mundu njoete mbeca ciake ngimuhenia ati wina cancer ĩ unengere 100,000, nyamu ĩyo ndĩmĩkeme, please ndũgathiĩ njĩra ĩyo. Ati urenda ũndũ mũna ĩ no ũneire mbeca. Tumepewa bure, tupeane nini? Bure. Kwa hivyo watu wa JCM Wasiwahi kukulalamikia ya kwamba kuna njia umewaitisha pesa ambaye haifai. Na tunapoendelea inasema bali awe mkaribishaji. Na hiyo ninashukuru Bwana, hata wageni wako wanasema wewe ni mkaribishaji. Mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki. Na nĩngũragia andũ aku kana nĩ ũrakaraga to harĩ handũ twerwo bishop ndakarakare. Ĩ tondũ bishop angĩrakara na nĩwe wakiri. Twathoma bishop nĩ wakiri. Wakiri angĩrakara, mũndũ ũrĩa mũthitange nĩ amenyaga rĩu next nĩ kamĩtĩ. No wakiri agĩtheka akiuga ĩyo hau hatirĩ kesi jaji. Ona ũrĩa mũthitange nĩ wonaga onake nĩ asmile. Ona wakiri nĩ auga hatirĩ kesi. Rĩu nawe ndũkarakare. Na ũngĩrakario na kũu, na nĩtũkwarĩria mũtumia waku ehĩte ndagakũrakaria. Ũngĩrakario na kũu, ndũkanoke gũthomera andũ haha. Andũ aya wamona haha maikarĩte, monete thĩna. Angĩ marumĩtwo, haha noho monaga ha gũthekio, makerwo wĩ mwega. Nginya ũkona mũndũ mũgima nĩ atheka wa mwena. Na mũrĩega inyuĩ, ũkona nĩ atheka tondũ arumĩtwo ũtukũ wothe nginya thaa 8. Na wona mũndũ agĩcũnga JCM ndũkamũingĩrĩre. Ũngĩona mũndũrũme mũgima ũkĩrĩtie mĩaka 20 agĩcũnga kanitha, nĩ thayũ ũrĩa araigua, tondũ kũngĩtũrĩkia mũcinga ndangĩcũnga. Nĩ thayũ. Mũndũ ũcio no korwo ndanarara toro, agiĩtwo nginya thaa 10 cia ũtukũ, aingĩra kanitha ikara gĩtĩ-inĩ aigua ũrĩa kwĩna thayũ, anarara. Ũtuĩke bishop mwega.